Moja ya matukio ambayo yanaaminika kwamba haya ndo matukio yaliyobeba historia ya dunia ni matukio mawili. Haya yanahusisha ile vita kuu ya kwanza ya dunia pamoja na vita kuu ya pili ya dunia. Hizi ni vita ambazo huwa zinazungumziwa kwa mtazamo tofauti sana, na kila taifa lililoshiriki vita hii limekuwa likizungumza kwa uchungu kwa jinsi vile ambavyo mataifa yalivyopoteza wanajeshi wao pamoja na raia wasio na hatia kwenye vita. Na kiukweli ndani ya vita hii kumekuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakitokea ndani ya vita hizi, ile vita ya kwanza ya dunia pamoja na vita ya pili ya dunia. Nayo yamekuwa yakiingizwa kwenye historia na yamekuwa yakisimuliwa kwa kuzungumziwa kwa mtazamo mwingine wa tofauti. Lakini leo na mimi nimepata nafasi kukusimulia moja kati ya jambo ambalo lilibahatika kuonekana kwenye miongoni mwa hizi vita mbili. Ni jambo ambalo liliibua hisia za watu wengi kweli kweli. Jambo hili lilitokea kwenye vita ya pili ya dunia. Hii vita ambayo ilipigana mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Watu wengi walipoteza maisha, uhasama ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, japo ni vita ambayo haikupigana miaka mingi, lakini vita vita ni vita tu murwa, hata ipigane dakika 5, hiyo ikiitwa vita, kwa kweli inakuwa ni vita. Na vita hii inatukutanisha na mtu mmoja ambaye ni mwandishi mzungu anayetokea nchini Marekani. Huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao anachukua matukio kadha wa kadha wakati vita inaendelea, hasa kule maeneo ya Japani. Kuna moja kati ya picha ambayo mwandishi huyu aliipiga, hiyo ndiyo picha ambayo leo inafanya na mimi nikusimulie. Ni picha ambayo ilipigwa na mwandishi huyu anayefahamika kwa jina la Joe Donnell. Alipiga picha ya mtoto mdogo mwenye umri wa miaka kama 10 hivi, mwenye asili ya Kijapani, na mgongoni mwa mtoto huyu alikuwa amebeba mtoto mwingine. Na kama ukitazama picha hii inajieleza yenyewe kwamba kijana kambeba mtoto mdogo mgongoni, yawezekana ni mdogo wake. Ndivyo ambavyo picha inajieleza, wala haihitaji maswali mengi, ila tu kitu ambacho wewe utakiona ndani ya picha hii ni kwamba mtoto aliyebebwa mgongoni amechoka kwa usingizi mzito, amelala. Lakini ukweli ni kwamba si kweli mtoto huyu alibeba mtoto aliyelala mgongoni, bali mtoto huyu alibeba maiti ya mtoto, yani alibeba maiti ya mdogo wake mgongoni. Na hapa alikuwa amesimama anasubiri zoezi la yeye kupata nafasi ya kumzika mdogo wake kwa mfumo wa kuchoma moto, naye alikuwa kwenye foleni siku hiyo. Na hapa ndipo mwandishi alipopata nafasi ya kupiga picha hii. Mwandishi huyu aliisimulia dunia yale yote aliyoyaona yakitokea kwenye vita na kile tu alichokiona kwa mtoto huyu aliyekuwa amebeba maiti ya mdogo wake mgongoni. Liko jambo lingine ambalo mwandishi alisimulia pia kwa uchungu zaidi. Alisema kwamba wale walikuwa wanahusika katika swala la kuchoma miili ya ndugu ambao wamepoteza maisha kwenye vita, mtu mmoja alimsogelea kijana huyu na kumwambia kwamba nipe huo mzigo. Lakini mtoto kwa ujasiri, huku akijikaza na macho yake yakilengalenga kwa machozi, akasema kwamba huu si mzigo, huyu ni mdogo wangu. Haya ndiyo maneno ambayo mtoto huyu alimwambia yule bwana anayehusika na kuchoma miili ya watu waliopoteza maisha. Kwa ushujaa, mtoto yule akamshusha mdogo wake taratibu kwa heshima zote, akamweka chini. Hapo ndipo alipochukuliwa na kwenda kuchoma. Alisubiri hadi mwili wa mdogo wake unateketea kabisa, huku machozi yakimlengalenga akijikaza. Baada ya kumalizika kuungua mwili ule, kijana huyu aligeuka na kuanza safari. Kipindi chote alipokuwa pale alisimama wima kama mwanajeshi yuko kwenye gwaride, wala kutikisika, ila tu macho yake yalionekana yakirengarenga kwa machozi. Baada ya zoezi kuisha, mtoto huyu aligeuka nyuma akaendelea na safari. Moja kati ya simulizi ya picha hii ambayo iliibua hisia nyingi kweli kweli kwa watu wengi, na ni picha ambayo ilifanya Japani ipewe heshima kubwa ya ujasiri juu ya uzalendo walionao watu wake wa Japani. Na Nikukumbushe jambo moja. Japani ni moja kati ya taifa ambalo lilipata madhara makubwa kweli kweli kwenye vita ya pili ya dunia, ukiachana na Urusi, kwa sababu Urusi ndio nchi iliyoongoza kupoteza watu wengi zaidi kwenye vita ya pili ya dunia. Ila Japani na wao walipata madhara makubwa, ikiwemo kupigwa bomu la nyuklia kwenye miji miwili nchini Japani, na ni bomu ambalo lilipoteza maelfu ya watu kiukweli. Kwa hiyo unapopata nafasi kuisimulia vita ya pili ya dunia, basi ni lazima uyakumbushe machungu yaliyowakuta wa Japani kipindi cha vita hiyo, kupigwa na mabomu ya nyuklia ndani ya miji miwili kwenye ule mji wa Hiroshima pamoja na Nagasaki. Kama Hiroshima bomu lilipigwa tarehe 6 mwezi wa 8, lakini wakakaa kama siku tatu, likapigwa bomu lingine, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Kiukweli yako mambo mengi ambayo yalitokea kwenye vita ya pili ya dunia. Historia inatuambia watu zaidi ya milioni 60 walipoteza maisha kwenye vita hii. Na baada ya vita hii kuisha, maisha mengine yaliendelea juu ya kurudisha uchumi. Na hii ndio vita pia iliyosababisha Adolf Hitler kutoka Ujerumani, alikuwa ni dikteta aliyetikisa dunia, naye alipata nafasi ya kujiua vile ambavyo inasemekana. Kwa leo nimekupa moja kati ya jambo ambalo lilitokea nchini Japan kwenye vita ya pili ya dunia. Lakini yako mambo mengi ambayo yalitokea kwenye mataifa mengi tu ambayo yalishiriki vita hii. Ila hii ni picha ambayo imenisogeza kwako leo uweze kuelewa na wewe kufeel kitu moyoni mwako, ujasiri wa mtoto huyu kwenda kumzika mdogo wake mgongoni si wa kawaida. Kama una lolote la kusema, una chochote cha kuandika, komenti yako hapo chini na isubiri na nitasoma kwa hamu sana, ikiwemo kunikosoa, kunirekebisha, kunijenga. Sante, tukutane kwa wakati mwingine.